Polisi katika kaunti ya Baringo wamemkamata mshukiwa wa mauaji ya watu wawili wa familia yake. Inasemekana mshukiwa huyo aliwashambulia kwa mishale nduguye na shemejiye katika wodi ya Kapropita usiku wa kuamkia leo kwa kile kinachoaminika kuwa ni mzozo wa ardhi.
Kustuka saa hii tumestuka, sijawahi sikia mtu mwenye anaua watu wawili kwa dakika.
Ni kisa kilichowaacha wakazi wengi wa eneo hili la Kapkelwa vinywa wazi. Hii ni baada ya mkazi mmoja wa hapa kwa jina Alexander Kipchumba kuwashambulia kwa mshale uliokuwa na sumu ndugu yake pamoja na shemejie. Kisa na maana ni mzozo wa ardhi.
Sikia alikuja kama amelewa, anapiga nduru, anashika mshale, kushika mshale akapiga kwanza ule kijana mkubwa kwanza akapiga mshale. Sasa ule kumuuliza ni nini unamfanya, sasa akapiga tena sasa ule lady ule sasa ule mke wa yule kijana mjomba wangu huyo. So hivyo ndio tumeambiwa.
Ya kwamba iko ndugu ameua ndugu yake na shemeji yake, ambaye ndugu yake ni Alphonse Kipchumba na shemeji yake ni Melvin Rotich.
Katika kisa hicho, Alphonse Kipchumba na mkewe Melvin Rotich walishambuliwa kwa mshale uliokuwa na sumu pale walipomzuia mshukiwa kuuza kipande chake cha ardhi. Alphonse aliaga dunia papo hapo, huku mkewe akiripotiwa kufariki alipokuwa akikimbizwa hospitalini kupokea matibabu. OCPD wa Baringo Francis Gashoki amesema miili ya wawili hao inahifadhiwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Baringo, huku mshukiwa akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Kabarnet akisubiri kufikishwa mahakamani. Wakaazi wameirai serikali kujenga kituo cha polisi katika eneo hilo, wakidai kwamba visa vya aina hii vimekuwa vikishuhudiwa huku wanaohusika wakikosa kuchukuliwa hatua.
Serikali tu ifanye kitu inaweza fanya, at least to protect, to prevent future incidences isi happen kama hii ya leo.
Gladys Koech, Runinga ya Citizen.